Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Baada ya wananchi kutoka kupoteza, yani kutoka kufungana dhidi ya Kagera Sugar katika viwanja vya Kaitaba, leo hii kocha Gamondi amekuja na kikosi chake hiki akiamini leo mapema kabisa ataenda kuzinyakua alama tatu kutoka kwa Dodoma Jiji, kwa walimazabibu hawa Dodoma Jiji majira saa 1 katika dimba la Chamazi. Hiki ndio kikosi ambacho kocha Gamondi amekuja nacho katika siku hii ya leo. Kwenye upande wa magolikipa leo ataenda kuhusika golikipa Metacha Mnata, golikipa huyu ambaye alidaka hata katika mechi ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar huko katika viwanja vya Kaitaba. Katika siku hii ya leo tena anaenda kudaka Metacha Mnata katika siku hii leo Yanga dhidi ya Dodoma Jiji wali mazabibu hawa katika siku hii leo kwenye viwanja vya Chamazi majira ya saa 1. Huyu ndio golikipa atakayeenda kuhusika katika siku hii leo. Wakati huo beki pembeni kulia atakuwepo Yao Tola Kwasi, mchezaji mwenye mashambulizi, mchezaji mwenye kupanda na kushuka, mwenye pumzi ya kutosha, mchezaji mwenye kipaji cha kipekee ambaye hafanani na mtu mwingine, ambaye anamweka benchi mpaka leo Kibwana Shomari Yao Yao, mzee wa spidi, mzee wa kusonga, mzee wa kuwasha moto kama kawaida atakuwa katika eneo hilo. Yao Yao Attohoula Kouassi, huyu mwamba furaha ya mashabiki wa Yanga, akianza kupelekea moto mwenye utapenda, akiwa anawapelekea moto wapinzani utapenda. Yao Attohoula Kouassi mwenye pumzi ya kutosha atakuwa katika eneo hilo. Lakini wakati huo beki pembeni kushoto atakuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Jina lake halijaja bahati mbaya, jina lake limekuja baada ya kuonesha kitu cha ziada, kitu cha kipekee, waziri wa maji, na ndio maana akapewa jina hili kubwa kabisa, Profesa waziri wa maji, ni kwa sababu ameonesha kitu na watu na mashabiki wameona kila ambacho anacho katika siku hii ya leo. Atakuwa katika eneo hilo waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala. Eneo la ulinzi, yani mabeki wa katikati, atakuwepo Dickson Job. Hapo kama kawaida atakuwepo mwamba huyo mzee wa kuonesha mambo, mzee wa kuwazuia wapinzani. Leo Dodoma Jiji hawatapita leo walimazabibu hawatapita mbele ya Dickson Job, atakuwa katika eneo hilo la ulinzi, lakini hatakuwa peke yake, atakuwa na kisiki ambacho hakikauki, kisiki ambacho kinawafanya mashabiki wa Yanga wanajisikia raha, wanaenjoy, wanafurahi kabisa. Na sio mwingine tena ni Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca atakuwa hapo katika eneo la ulinzi akiwazuia Dodoma Jiji walima zabibu wasipite katika eneo hilo, atakuwepo Ibrahim Bacca. Furaha, furaha, furaha ya mashabiki wa Yanga wakimwona uwanjani, nyuso zao zinajawa na furaha kubwa isiyokuwa na kifani wakimwona Ibrahim Bacca yuko pale, mzee wa kuwakosha sana mashabiki wa Yanga. Kama kawaida leo yupo, katika mechi iliyopita hakuwepo, leo yupo kama kawaida. Na eneo la kiungo cha juu atakuwepo mwamba Khalid Aucho, atakuwa katika eneo hilo kama kawaida akifanya mambo yake. Kidari hiki atakuwa katika eneo hilo akifanya mambo yake yale yale ambayo amekuwa akiyafanya Khalid Aucho. Lakini pia Yahya Mudathir naye leo atakuwepo hapo hapo katika eneo hilo, atakuwepo kabisa katika eneo hilo wakisaidizana kama kawaida Yahya Mudathir. Ikumbuke mechi ya nyuma hapo Yahya Mudathir alishawahi kuwafunga Dodoma Jiji, wanamjua vizuri, aliwafunga maana walikuwa wanatamba kwa sababu wale walikuwa wametangulia kwa ushindi wa magoli mawili, Yanga akiwa na moja, lakini hatimaye Yahya Mudathir akasawazisha akafunga, na bado mechi ile pale Yanga walishinda. Eneo la kiungo cha juu kama kawaida leo atakuwepo mzee wa kufungua Stephane Aziz Ki, atakuwa katika eneo hilo, labda atokee mabadiliko tu, lakini mpaka sasa hivi Gamondi ameshaweka orodha ya kikosi rasmi kinachoenda kuanza katika siku hii leo. Katika kiungo cha juu atakuwepo mzee wa kufungua na sio mwingine tena Stephane Aziz Ki mwenye funguo yake hapo, atakuwepo hapo akiwafungua Dodoma Jiji. Wakati huo huo sasa winga wa pembeni kulia atakuwepo Max Nzengeli, mzee wa kunzingeri nzingeri, mzee wa kuchomekea, mzee wa kuwakela, mzee wa kuwafurahisha mashabiki wa Yanga. Max Nzengeli, mzee wa kuchomekea, mzee wa kuzingelia nzingelia magoli ya watu, atakuwepo hapo Max Nzengeli akiwa nzingelia Dodoma. Unadhani leo huwa atakosa goli? Leo yupo kama kawaida. Winga wa kushoto leo atakuwepo Pacome Zouzoua. Winga wa kushoto hapo Pacome Zouzoua atakuwepo katika eneo hilo akifanya yale ambayo amekuwa akiyafanya siku zote, licha ya kwamba anafanya vizuri sana kwenye mbio za kuwania ubingwa makombe barani Afrika, lakini hata leo kwenye ligi kuu akipata nafasi anaitendea haki. Leo atakuwa katika eneo hilo. Wakati huo eneo la ushambuliaji yupo mzawa fahari ya Tanzania na sio mwingine tena, kila mmoja anamjua, na sio mwingine tena ni Clement Mzize aliyejipatia hat-trick ya kufunga magoli matatu kibabe kabisa dhidi ya Housing FC. Leo yupo kama kawaida Clement Mzize katika eneo hilo la ushambuliaji, na hiki ndio kikosi ambacho kocha Gamondi yeye anaamini kwamba leo katika siku hii leo kitaenda kumpa ushindi. Unadhani kweli kocha Gamondi leo ataenda kutoboa mbele ya Dodoma Jiji au utapoteza katika kikosi hiki ambacho amekuja nacho? Tuma comment yako, tuma maoni yako na sisi tutayapitia, lakini ukumbushe tu kwamba hii ni Mpira Online. Kama huja subscribe usituendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Mchezo huu unatarajia kuchezeka majira saa 1 kamili jioni hapo katika viwanja vya Chamazi.